Sana TV.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafiina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Usikum nafsi bitaqwallah ayuha almu'minun, na kuhusieni na kuisia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu, enyi mlioamini. Ndugu zangu, qala al-Fudail, amesema Fudail, man arafa annahu abdun lillah wa annahu raji'un ilayhi falyalam annahu mawqufun wa mas'ulun. Mtu yoyote ambaye ana uhakika kabisa kwamba hakujiumba yeye mwenyewe bali kaumbwa na Mungu, na kwamba yeye ni mtumwa wa Mungu, wa annahu raji'un ilayhi, na anajua atarudi kwake Mungu aliyemuumba, falyalam, basi na ajue annahu mawqufun wa mas'ul, ajue kwamba atasimamishwa kuulizwa yale aliyoyatenda katika maisha aliyopewa, sekunde kwa sekunde, dakika kwa dakika, jambo kwa jambo, neno kwa neno. Falyuidda lisuali jawaba, basi naandae majibu ya kujibu hayo atakokutana nayo mbele ya Mungu. Qala al-Fudail, mtu mmoja akamwambia Fudail, faqala rajuli li Fudail wa mal hila. Mtu mmoja akamuuliza Fudail, haya tunafanyaje kama ndivyo ilivyo? Kila dakika nitaulizwa na kuambiwa nijibu. Ya Mungu anasema inna sama wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu masula. Eka moyo akatika sikio na jicho lionalo, sikio litaulizwa lilikuwa linasikiliza nini, jicho litaulizwa lilikuwa linatazama nini, hata moyo utaulizwa ulikuwa unawaza na kuazimia nini. Yote ataulizwa. Mtu akamuuliza Fudaili, famal hila, sasa tunaponaje kama hali ni hiyo? Kama hali ni hiyo tunaponaje? Akasema Fudail, alhila yasira, hila ya kupona nyepesi sana. Alhila yasira, hila ya wewe kupona au mbinu ya kufanya wewe upone nyepesi. Haya ni ipi? Tuhsinu fi ma baqi, fanya vizuri katika muda uliobakia. Yughfaru laka ma madha, utasamehewa yote yaliyotangulia. Watbi'i alhasanata sayyi'ata tamhuha, lifatishe jema baya ulilotenda, lifatishie mema, hili jema litakwenda futa lile baya. Yughfaru laka ma madha, Utasamehewa yote yaliyopita. Fa innaka in asata fima baqi, ama wewe kama utaendelea kuboronga na kuharibu muda mchache uliobakia uliokuwa nao wewe, fa innaka ukhitta bima madha wa ma baqiya, utapatilizwa na Mungu kwa yale yote uliyofanya mwanzo na hayo yajayo. Lakini ukifanya mazuri katika yaliyobakia, umejielekea tabia ya kwamba Mungu akusamee yote yaliyotangulia. Ila alladhina tabu wa amilu salihat, ila wale waliotubu wakatenda matendo mema, hao ndio watakaoingia katika pepo. Ramadhani imeondoka, tumerudi katika maisha yetu ya kawaida. Mfano wetu ni sawasawa na mtu alichukua gari yake akaipeleka gereji. Alipoipeleka gereji, karudi anataka afanye safari ndefu. Safari ndefu yenyewe ni ya kwenda peponi. Njia ya kupita ni juu ya sirati. Wala sirati kalalibun, na humo katika sirati kuna majidoano, mithlu shauki saadan, yamekaa kama vile mwiba wa saadani, yani kama vile ndoano ilivyo. Kila baya ulilolitenda linageuka ndoano ya kukunasa na kukutupa katika moto wa jahannama. Tumetoka gereji. Je, gari zima? Ukiliangalia gari lako laweza kweli kusafiri kwenda peponi? Linafika? Kama gari halifiki, lirudishe tena gereji. Naam. Kama gari lililopelekwa gereji mwezi wa Ramadhani limetoka, lakini bado latoa moshi, napiga makelele, lirudishe bwana gereji, usifunge safari ya mbali. Usiamini kama ukijipima katika vipimo ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akavitaja, ukijipima unajiona hutoshi, usijiamini kuingojea Ramadhani nyingine ije kutengeneza. Rudi tena, kwa sababu huenda Ramadhani nyingine usiipate. Wajuaje baada ya mwezi mmoja? Na dalili moja ya wale ambao gari lilipopelekwa gereji limetoka zima ni wao kuwa na matendo mema mengi zaidi kuliko walivyokuwa katika Ramadhani, au kuliko walivyokuwa kabla hawajaingia katika Ramadhani. Wakiwa katika hali kama hiyo, huyu ajue kwamba gari kweli limetengezeka. Yaani ulikuwa huswali swala tano, sasa waswali zote. Ulikuwa unaswali swala tano tu, lakini sasa waswali na sunna. Ulikuwa unaswali swala tano na sunna, lakini usiku huamki. Lakini sasa unajisikia unakosa raha kama hukuamka usiku. Kuwa na imani kwamba gari lilipopelekwa gereji limetengemaa. Lakini ndugu yangu, kama gari lilivyotoka gereji ndivyo hivyo hivyo lilivyo, usiamini kufunga safari ya kwenda peponi. Rudi tena gereji, kamwambie fundi gari haijatimaa. Ama hamjawahi kuona mtu kapeleka gari gereji na fundi mzuri, lakini baada ya kuipeleka ile gari yake gereji ukashangaa gari kama mbovu zaidi kuliko kabla haijapelekwa. Hakubali kwamba aendelee na safari. Sasa sisi safari yetu tunaokwenda ni ndefu, safari Ya siku ya kutoka roho uweze kuruzukiwa kutamka kalimatu shahada. Safari ambayo faman thaqulat mawazinuhu fahuwa fi ishati radha, yule aliyetenda mema yakawa ndiyo mengi, na ili yawe mengi haiwezekani ikawa ni mema yanayofanywa Ramadhani tu. Lazima mema hayo yawe yanatendwa kwenye miezi 11 mwaka mzima. Kama hujisikii uko katika watu wenye kuongeza mema katika miezi mingine, rudi tena gereji, kamlilie Mungu, Mwenyezi Mungu, mimi nimefunga, nimekuomba, lakini naona sijakubaliwa, naona bado niko vibaya. Ikiwa moja katika dalili za mtu kukubaliwa toba yake na kukaa vizuri akawa uko sawa, ni kwamba baada ya kutoka katika toba anatakiwa yale aliyokuwa anayatenda asiyaone mazuri tena, ayaone ni upotovu, na yale aliyokuwa anaona mazuri wakati yuko katika upotevu, baada ya kutubu, Ramadhani imekwisha, uyaone kwamba ni mabaya. Kwa mfano, kuna nimpigie mtoto wa kike mfano, ambaye mtaani kuna binti mmoja ambaye hachungi mipaka ya Mungu wala hamwabudu, lakini alikuwa kumuona kama ni role model wake wa kuweza kumfuata, kwamba ana akili, si ndivyo tunavyosema, ana akili bwana, kajenga, ana akili bwana, ana gari. Hata kama angekuwa ni mfanyakazi wa serikali ambaye wewe wamjua kwamba anaiba, alafu baada ya kuiba akajenga magorofa, sasa mwenzi akili bwana yule. Da, ikiwa bado baada ya Ramadhani unamwona yule shujaa, basi jue kwamba gari bado bovu, rudi rudi gereji, usiliamini bwana, linakwenda kukuingiza katika moto wa jahannama. Mpaka ukimwona mtu ambaye anaishi anaendesha maisha yake kwa haramu, ukawa unamwonea huruma, maskini angetubu, basi ujue gari ulipolipeleka gereji limetengezwa vizuri. Dhambi wewe unafikia kuiona kwamba ni faraja, ni jambo la kusifiwa, tena mpaka unalisikitikia, eleti na mimi kama ningekuwa kama yule, wakati unajua kwamba riziki yake anayokula, chumo lake analochuma la haramu. Wewe unamuona ana akili. Wewe Ramadhani haijakusaidia, rudi tena gereji. Inna Qaruna kana min qaumi Musa, hakika Karuna alikuwa katika watu wa Mtume Musa. Fabagha alaihim, akawatendea maovu ya kuwanyanyasa na kujikweza na kutuza. Wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanuu bil usbati ulil quwa, na tukampa mali nyingi sana na hazina nyingi sana ambazo wanaume 40 wenye nguvu hawawezi kuzibeba, funguo za kufungulia hizo hazina tu. Idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Watu wacha Mungu akamwambia, bwana usijikweze na ukajifakharisha kwa wenzako. Inna Allaha la yuhibbul farihin, Mungu hapendi watu wenye kujikweza na kujiona bora kama hivyo ufanyavyo wewe. Akatoka katika mji wake, fi zinatihi, waqala alladhina, wakasema wale ambao wanaopenda maisha yale ya dunia, wakasema ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladhu hadhin adhim. Wakasema wale ambao wana ugonjwa wa dunia, leti na mimi ningekuwa nimepewa kama alivyopewa Karun. Maji hazina yote haya, hakika na bahati kubwa sana mwenzetu. Wale wacha Mungu, wailakum aminu, akamwambia ogopeni Mungu, aminini. Thawabullahi khair, thawabu za Mungu ndio bora zaidi kuliko hivyo alivyopewa Karun. Sasa kama wewe baada ya Ramadhani huoni kwa jicho hilo madhambi Na wenye kuyatenda madhambi unaona ni mashujaa. Wewe gari lako bovu, tafadhali usiliendeshe kukupeleka peponi, hutofika. Rudi tena kwenye swaumu, rudi tena kwenye kiamu laili, rudi tena kwenye tauba, rudi tena katika kila kitu. Anasema Mungu katika Qur'an, watubu ila Allahi jami'an ayuhal mu'minun la'allakum tuflihun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu fa innahu huwa ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amar, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala habibina wa sanadina wa shafi'ina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajmain. Watu waliotubu kweli wao hutoka kuwashukuru na kuwahimiza na kuwapenda zaidi wale ambao walikuwa wakiwasema kwa madhambi waliokuwa nayo. Sasa, kumbe yule mtu alikuwa ananipenda. Unabadilisha hata aina ya wapenzi uliokuwa nao, unakuja kumpenda yule ambaye alikuwa anakukanya, anakuwa ndio mwandani wako. Lakini kama baada ya Ramadhani wale wale walikuwa marafiki zako, wandani wako ndio hao hao, Ramadhani haijafanya kitu. Naam, mpaka ubadilike uwe mwingine, lazima ujipime. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, katika kitabu, ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi mlioamini muogopeni Mungu, waltanzur nafsu ma qaddamat lighadin, na iangalie nafsi imetanguliza nini kwa siku ya kesho. Ikiwa ulichotanguliza wewe ni kuipenda dunia na watenda maasi, ndio watu hao ndio watu wako. Bana habba qauman hushira ma'ahum, mwenye kuwapenda watu atafufuliwa na watu hao. Hukubadilika katika wale unaona role model wako, ndoto zako bado ni zile zile waitazo ndoto. Mimi nataka niwe hivi, mimi nataka niwe hivi. Je, aya zilizosoma innal muttaqina fi jannatin wa na'im, hakika pepo wacha Mungu waliomwogopa Mungu kwa katika pepo na neema. We huhisi ukata inakuijia kwamba Mungu na mimi nitakuwemo katika wale kweli? Ya Rabbi, mchozi unakushuka, au unaangalia sauti nzuri ya msomaji tu. Kama hali ni hiyo, naomba turudi. Hapana ubaya kama umeoga ukatoka nje ukajikuta bado unatoka nongo na bomba lipo, rudi ndani oga tena. Naam, kwa sababu ukitoka katika hii dunia hutoweza kurudi tena. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, labda kipimo kizuri cha kuweza kujipima zaidi ni hii hadithi ya Mtume isemayo, thalathu man kunna fihi wajada halawatal iman, mambo matatu akiwa nayo mtu basi huyo atahisi, atakuwa anasikia utamu wa imani. Yani utamu wa imani atakuwa anausikia kama vile si tena kwa kiwango cha juu kuliko hatavyo anavyosikia akilamba asali, kwa sababu asali, utamu wa asali uko mdomoni, lakini halawatul iman inaenea mwili wote, bali inatengeneza kuba kubwa kando yako la raha kwa kule kumwamini Mungu. Ayakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. La kwanza awe Mungu na mtume wake ndio wapendao zaidi na nafsi yake kuliko anavyopenda kingine chochote. Kipimo hicho jipime, kama bado Sema nimekwenda hospitali kutibiwa, lakini nimetoka nikiwa mgonjwa. Wa yuhibba ar-rajula la yuhibbuhu illa lillah, na afikie baada ya pale hampendi mtu yeyote, hakuna mpendaye ila ampenda kwa ajili ya Mungu. Sisi tuliotoka katika Ramadhani tumeshafikia hapo, wampenda mtu kwa ajili ya Mungu. Na pia iwe kinyume wala sahihi kwamba ufikie umchukie mtu, humchukii mtu ila kwa ajili ya Mungu. Na pale ndipo niliposema kwenye hutuba ya kwanza kwamba ukishafikia katika hali kama hiyo, utakuwa wale unaokuwa unawapenda mwanzo huwapendi tena, unapenda wengine. Kama mabadiliko hayo hayaja kutokea, tafadhali mimi nakuomba usiamini hiyo gari bwana, safari ya huko motoni ni kubaya. Moto wake tadu man adbara watawalla, moto unazungumza, wamuita aliyeipa mgongo aya na maamrisho ya Mungu, unakuita njoo. Tarmi bisharanin kalkhasr, warusha cheche kama gorofa. Nazaatan lishawa, oh. Inaondoa ngozi yote ya uso, mwili mzima, homwa inachukuliwa yote. Huko ndiko endako. Usikubali kwenda na gari kwa bovu, na kama ni hivyo basi rudi kwa Mungu tena. Inna Allah ghafurur rahim, hakika Mungu ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Amesema mshairi mmoja, wa kulla man raaita falkhidra ataqid wa kulla layali taqid lailatal qadri. Anasema Ramadhani imeondoka, lakini kila utakayemuona fanya kwamba umuona Nabiyullah Khidri ndio anayekwambia, na kila usiku ufanye kama ndio Lailatul Qadri, itakuwa kwako ni Lailatul Qadri, hujapitwa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu asamehe watu mchana na usiku na muda wote. Lakini ukijidanganya kusema mimi nitakwenda na gari hivi hivi ili sina neno, basi bwana umeamua mwenyewe kujitia katika maangamio. Fala talumanna illa nafsak, usilaumu ila nafsi yako. Lakini kwa uzuri rudi kwa Mungu, muombe msamaha, tubu, sema mimi sijafikia katika kiwango nilichokisikia kwenye khutba, Mwenyezi Mungu naomba unifikishe. Falaktahmal aqaba wama adraka mal aqaba fakku raqaba au it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba au miskinan dha matraba. Umeshindwa, toa mali uliokuwa nayo ili uweze kuvuka uzio. Mungu, natoa mali hii na kupa wewe Mungu ili nisaidie kuvuka uzio huu niwe mwema. Watoe watu walio kwenye shida. Hivi sasa watumwa hatuna, lakini leo kama utakwenda mahakamani ukamkuta mtu analia, anataka afungwe miaka mingi apoteze wanawe kwa sababu anadaliwa milioni 50 na wewe unazo, sema nazitoa hizi kumkomboa huyu na mimi nikomboe na moto. Ukitoka pale, Mungu anavyosema, wewe mwenyewe ndio ambaye hukutaka kuvuka ukuta unaokuzuia kuwa wewe mcha Mungu, kwa wewe kujitoa kwa mali zako, kwa wewe kuendelea kwa saumu, kwa wewe kuendelea na ibada. Saumu bado zipo, ziko nyingi kama tulivyotaja, kuna sita min Shawwal ambayo mtu anaweza kuifunga, lakini kuna ayamul bidh wa ayamus sud, masiku meupe na masiku meusi ni sunna kufunga. Masiku meupe mwezi 13, 14 na 15, masiku meusi mwezi 28, 29 na 30, na mwezi pale unapoandama na 29 basi unafunga na mwezi mosi, umepata zile siku zako tatu. Lakini Alhamisi na Jumatatu ukafunga, utajikuta unafunga kwa mwezi zaidi ya siku 14. Ukiwa unambembeleza Mungu alitengeneze gari lako, Mungu atakupokelea. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim alayhi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad الخاتم لما أغلق والفاتح لما سبق، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم.
Warda Allahumma anil khulafai rashidin al-mahdiyyin min ba'di amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu wa amiril mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amiril mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amiril mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib warda Allahumma an baqi as-sahabati wat-tabi'in wa tabi'i at-tabi'in ila yawmiddin. Allahumma ighfir lil-mu'minina wal-mu'minat wal-muslimina wal-muslimat al-ahya'i minhum wal-amwat. Allahumma taqabbal tawbatana, Mungu kubali toba zetu, waghsil haubatina, safisha ondosha makosa yetu. Ihdina subula salam, Mungu tunakuomba tuongoze njia iliyonyooka. Ya man qulub bani Adam baina usba'in min asba'ihi, Mwenyezi Mungu wewe ambaye nyoyo zetu hizi ziko katika vidole vyako, unazigeuza utakavyo, hebu zielekeze kwenda peponi. Habib ilaina taa, tupendeshe kutii. Wakarih alaina alfusuqa wal isyan, fanya raghman daghman shinaghma, tuchukie maasi, tuyaone yananuka. Fanya hivyo Mwenyezi Mungu. Dua zetu ni matarajio makubwa kuliko amali zetu. Tukomba ya Rabbal Alamin, tupe hilo. Allahumma idha akrarta ahla dunya bidunyahum, Mungu pale utakapowastaresha watu wa kidunia kwa kuifaidi dunia yao, fakhir ayunana bimahabbatika wa ibadatik, si twakuomba utustareshe kwa ibada yako, ndio starehe yetu wewe huko, ihame kule ilikokuwa. Ibada yako na mapenzi yako ndio starehe yetu, ya Karim ya Rahim. Allahumma la takilna ila anfusina, Mungu naomba usitegemeze katika ujanja wetu, wala ila ahadi min khalqika, wala kwa yoyote miongoni mwa waja wako tukapotea. Allahumma jal hadha albalada amina mutmainna, Mungu naomba ujalie nchi yetu ya Tanzania iwe na amani na iliyotulizana. Wasaira biladi almuslimin, na miji mingine yote ya Waislamu duniani. Kuna vita, Mungu naomba uwape nguvu Waislamu washinde katika vita hivyo, na haki ishinde, itawale. Tunaomba Mwenyezi Mungu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mpe nguvu na mpe hidaya na mlinde wewe, kwa sababu kuumia kwake ni kuumia kwa taifa, wala sikupendelea chama kumwombea kwako rais. Mpe hidaya, mpe ulinzi, arihal haqa haqa, muonyeshe haki katika vazi lake la haki, warzuqha ittibaa, na mruzuku kuifata, warihal batila batila, na muonyeshe batil katika vazi la batil, warzuqha tinabaha, na mruzuku Mwenyezi Mungu kuiepuka. Allahumma ij'al kulla ahadin minna dhakara laka, Mungu mjalie kila mmoja wetu Mungu wa kudhukuru, shakara laka, Mungu wa kushukuru, mitwaa laka, Mungu wa kutii, mukhbitan ilaika, aliyejitupa kwako moja kwa moja karudi hageuki uso tena, awaha muniba, aliyerejea ukweli wa kurejea, anaona vibaya baada ya maidha haya aendelee na maovu aliyotenda. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkurullaha al-'azima al-jalila al-karim yadhkurkum wasaluhu min fadlihi yutikum wallahu ya'lamu ma tasna'un. Wa aqimis salat.